Katika ukanda wa Gaza, mateso raia yanaendelea kuongezeka huku wizara ya afya imetangaza vifo vya Wapalestina 10 zaidi kutokana na njaa ya utapia mlo katika saa 24 zilizopita, wakiwemo watoto wawili. Hii inafanya idadi ya waliokufa kwa njaa kufikia watu 313, kati yao 119 wakiwa watoto. Wakati huo huo, jeshi la Israel linaendeleza mashambulizi makali katika mji wa Gaza, likiharibu mitaa mizima kwa vifaru na ndege za kivita. Hali mbaya pia imeripotiwa Ukingo wa Magharibi. Umoja wa Mataifa unasema karibu Wapalestina 1,000 wameuawa na wanajeshi wa Israeli pamoja na walowezi tangu Oktoba 2023. Katika mji wa Ramallah, wanajeshi wamekamatia fedha takriban dola 400,000 wakidai ni mali ya Hamas, huku watu kadhaa wakijeruhiwa wakiwemo watoto. Katika Nablus, uvamizi wa zaidi ya saa 9 umeacha wakazi wengi wakijeruhiwa kwa gesi ya machozi na risasi. Mataifa na taasisi za kimataifa zimeendelea kutoa msimamo yao. Papa Leo wa 14 akiongoza waumini katika mkutano wa kila wiki Vatican ametoa wito wa kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka na kuingizwa kwa misaada ya kibinadamu Gaza, akisisitiza heshima kwa sheria za kimataifa za kibinadamu. Nchini Australia, serikali imemfukuza balozi wa Iran baada ya kudai kuwa Tehran ilihusika kupanga mashambulizi ya chuki dhidi ya Wayahudi mjini Sydney na Melbourne. Iran imekanusha tuhuma hizo huku Israel ikidai ilihusika kushawishi hatua ya Australia, jambo ambalo serikali ya Canberra imelitaja kuwa upotoshaji. Barani Ulaya, makumbusho ya taifa nchini Bosnia yameamua mapato ya kuonyesha maandiko ya kale ya Kiyahudi maarufu kama Sarajevo Haggadah yatolewe kusaidia raia wa Gaza. Hatua hiyo imekosolewa na baadhi ya mashirika ya Kiyahudi, lakini uongozi wa makumbusho umesisitiza kuwa ni msimamo wa kupinga kile ulichokiita ukatili wa kimfumo dhidi ya Wapalestina. Wakati huo huo, nchini Ubelgiji, mjadala mkali unaendelea kuhusu kutambua rasmi taifa la Palestina, swala ambalo sasa limekuwa ajenda kuu ya kisiasa na linaweza kuamua mustakabali wa serikali ya mseto wa nchi hiyo. Wachambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati wanasema visingizio vinavyotolewa na Israel kuhusu mashambulizi ya hospitali havikubaliki kwa jamii ya kimataifa, huku Marekani ikionekana kutokuwa na haraka kutafuta suluhu ya mapema, jambo linaloongeza shaka kuhusu dhamira ya kweli ya mazungumzo ya amani. Kwa ujumla, vita ya Gaza inaendelea kuua na kusababisha njaa kwa maelfu, huku dunia ikitazama, baadhi ya nchi zikitoa wito wa suluhu ya haraka na nyingine zikisita kuchukua hatua madhubuti.